Mada ambayo iko mezani ni kuelekea katika mchezo wa kombe la shirikisho Afrika, Simba Sports Club akiwa anaipeperusha bendera ya Tanzania katika michuano hiyo, na tunafahamu Jumapili anashuka katika dimba la Benjamin Mkapa akivana na RS Berkane ya nchini Morocco. Lakini hapa unatazama ni wadau wa soka ambao asilimia kubwa wanajua soka vizuri sana, na mimi nishasema ukija hapa na longolongo zako wenyewe watakuumbua, lazima uwe na data za kuaminika ili uchambue nao sawa. Mbele yako ninaye shabiki wa Yanga Afrika anajiita msema kweli. Tunafahamu kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi. Kwa nini tusisapotiane katika mchezo huo?
Kusapotiana ni ngumu sana. Yaani kuisupport Simba ni ngumu au mwana Simba kuisupport Yanga ni ngumu sana. Kuna hivyo mtu anaisupport Yanga, hapo ni mwana Simba, ujue sio mwana michezo. Yaani labda ipo kwenye yani si nisemeje kwa ujumla. Nimeangalia soko so Tanzania tu.
Yaani sio kwamba kwenye kutokusapotiana ndio sio na michezo.
Yaani maana yake tukisapotiana kama mnavyotaka nyinyi hivyo, itafika kipindi Yanga na Simba itakuwa kama Azam vile, kama kuna Mtibwa. Yaani ile brand itashuka. Leo iko tunashukuru wazee wetu wa Yanga na Simba, wazee wa Dar es Salaam kutengeneza hizi brand Yanga na Simba leo zimekuwa kubwa hivyo. Yaani japo ni maskini kifedha, lakini imekuwa brand kubwa kwa sababu ya wazee. Kama wangesapotiana kama mnavyotaka nyinyi, leo hizi brand zao zisingepanda, zingekuwa kama vile unavyoona Mtibwa, Pamba na timu zingine. Kwa hiyo kitendo cha mnavyotaka nyinyi, yaani leo Simba anacheza, mimi mwana Yanga niende pale nikaishangilie Simba, yaani brand ya Simba nitaishusha na brand ya Yanga itashuka. Kama Gor Mahia kwa kitu tulivyoona sasa hivi hazina issue, kwa sababu yaani hakuna zile hizi shamra shamra tunazopambana nazo hizi ndio zinasababisha brand ya Simba na Yanga kupanda. Unaona? Yaani kitendo cha Simba kwenda pale uwanjani sisi tunavyowazomea na watu zomea. Yaani mimi ninavyoumia ndio nasababisha kwamba mimi mechi yao mimi nifanye na mechi yao mimi nimefanyia hivyo. Lakini mnapotaka nyinyi tuwaje tuanze kusupport-iana na nini? Hilo alipo. Leo ukiangalia katika Afrika, timu ya kwanza ambayo inaongoza na namba moja ni National ambao ni Misri. Wote wako vizuri kiuchumi, wapo vizuri kwa kila kitu. Hadi Musa mwenyewe kazaliwa pale. Lakini leo hii wana uhasama mkubwa sana. Lakini ndio brand yao imekuwa kubwa hivyo. Sasa mimi uhasama tunasababisha mpaka brand za kuwa kubwa.
Sababu ya huo uhasama.
Kwa mnapo
Hauoni kama uhasama baadaye unaweza ukaleta hata chuki na kupelekea kugombana viwanjani?
Akigombana ndio mnapata hela. Yaani brand inapopanda sana.
Yaani ugomvi unaleta hela.
Sisi watu ndio uchumi na timu zinakuwa na uchumi mkubwa. Yaani hata watu kwa hata wafe wache wafe, lakini brand zipande. Lakini mnataka nyinyi tu eti tukae tu asante nimecha vizuri. Hapa tu hata hapa. Ukiweka madai yote hapa ambayo tofauti na Simba na Yanga, si mechi ya Azam hapa. Watu wanaondoka wote hapa. Wanataka mechi gani? Tumuongelee Mayele kwamba Mayele sio mchezaji mzuri, watu ndio wanajaa wanaanza kupukushana. Lakini mnataka nyinyi hizo eti tukae hapa Mayele mwana Simba naye mpambe Mayele mzuri. Akae mtu hapa sasa kwa hamna ushabiki sasa.
Basi hebu tuitazame sasa game hiyo. Wewe unafikiri kwamba Berkane ana uwezo wa kuikingia kifua Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa na rekodi ambayo Simba nayo?
Kwanza Simba ana rekodi kwa sasa, rekodi washaivunja wale vijana kutoka Botswana wale. Nani Galaxy washaivunja hapa, wamepigwa 3-1 hapo hapo. Kwa hiyo rekodi yao ile ishakufa ni. Kwa hiyo rekodi mpya ilikuja Mungu kaita heri ile mvua siku ilivyonyesha, yule kijana Bernard Moso ile mvua ndio imemsaidia kushinda ile mechi. Kile pale kwa kufuatilia mechi ya pili kwa kufuatilia hapa kwa Mkapa. Kwa hii mechi ya tatu toka wale vijana Galaxy wafanye vibaya hapa. Kwa hiyo na imani kwa sababu Galaxy wale vijana Berkane na Simba kwa kila kitu wamezidiwa. Kiuchumi wale vijana wako vizuri, viwango vya soka Afrika wale wako juu kuko ni Simba. Kwa timu wachezaji wenye thamani kubwa wale wako vizuri. Wangayo Chama kaenda kwa kashindwa kucheza Chama karudi hapa tena huku Simba. Kwamba wanawake sasa mtu alitoka Mtibwa kaja Yanga hapa Afrika karudi wapi? Karudi tena Mtibwa. Manake Simba wako chini. Kwa hapa sasa hivi kwa hiyo mechi mimi katangu na hapa tu wale vijana. Kwa sababu Simba hii inakuwepo kwa sasa. Simba ile nyingine ambayo ilifanya vizuri kipindi kile, walikuwa na kitu fulani morali kubwa sana. Lakini sasa hivi ile morali si ipotelea wapi? Si hata sijajua tatizo liko wapi.
Na ikitokea kwamba Simba imepata na ushindi, akaibuka na ushindi, utakubali kwamba Simba ni bora?
Akwa bora alipo bora. Hata Simba alifungwa na vijana wale mashujaa katuso hivyo, mpira una matokeo matatu. Lolote anaweza katokea. Lakini sio kwamba timu bora ikifungwa basi wewe sio bora. Wale vijana National walikufa hapa 1-0 na katika mashindano yale msimu uliopita afungwa na mechi moja tu hapa na Simba. Lakini ndio amechukua kombe na ukiangalia katika viwango vya soka Afrika ndio namba 1. Lakini Simba ambao kamfunga hapa, Simba yuko sina nafasi 37 sina ngapi kusijui hata ilipo. Na sio kazi yangu kujua.
Wewe ni Jangwani hapo na unafahamu kwamba Simba anakuwakilisha huu ni msimu wa 4 huu, si ndio bwana? Kombe la shirikisho hili. Wewe kama mwana Yanga umeifuatilia Berkane vizuri kabisa na Simba unaifahamu hapa pa nyumbani. Unafikiri itakuwa mchezo wa aina gani huo?
Asante sana ndugu mtangazaji, kwamba mechi itakuwa nzuri.
Ndio.
Naamini mechi itakuwa nzuri na itakuwa upinzani na mvutano mkubwa. Ila tunapoizungumzia mechi, nikileta kiushabiki kwamba kama mimi mwana Yanga sipendi Simba ipate matokeo, kwa sababu ikipata matokeo hapa mezani sitokaa. Hata kama nitakaa itakuwa sina amani.
Ila nikirudi katika pichi kama uhalisia wa mpira, napenda Simba ipate matokeo kwa sababu kama Mtanzania.
Uzalendo kwanza.
Sawa?
Sawa.
Naporudi Tanzania napenda Simba ipate matokeo kwa sababu ni Mtanzania na ni timu ya nyumbani.
Kwenye uzalendo. Sawa. Kwa sababu gani?
Inafanya vizuri nyumbani na imeweza kufanya vizuri. Sasa siwezi kusema kwamba Simba isipate matokeo katika mechi ya kesho kutwa,
Hofu yako wewe ni kwamba Simba ikishinda hapa hutakaa vizuri. Lakini ukirudi katika moyo wako unaombea Simba ifanye vizuri.
ikiwa na upenda mpira.
Wamekuelewa.
Kwa sababu gani nikasema hivyo? Kwamba mimi ninapokwenda kuangalia mpira, kwanza naangalia mpira, ushabiki nauweka pembeni. Yaani ndo staili yangu. Na hata mechi Simba amecheza kule ugenini aliotoa suluhu, mimi nilikaa nikaongea kabisa, kocha pale amtoe Banda na yule Mwilu, amwingize John Bocco na nani huyu? Yule mwenye kiduku yule Bernard.
Bernard Morrison.
Akiingiza wale wachezaji, Simba ana uwezo wa kusawazisha goli na kupata matokeo. Na kweli mwalimu aliingiza wale wachezaji na walipata matokeo, alisawazisha goli.
Wewe ulisikiaje hapa?
Katika ndio maana nikasema kiutanzania niliweza kunyoka, na ndio maana ukaona mawazo yangu yalijishauri kufanya vile.
Kwa ulifurahi ilivyotokea vile?
Ina maana mawazo yangu yalishauri kufanya vile. Ina maana kwamba kwa nini nilisema kwamba mwalimu amtoe yule na yule? Ina maana kama ni Mtanzania. Lakini kama pia ingepoteza bado ningeenda kufurahi kwa sababu kwamba mtani wangu kapoteza na kuja kumnyosha kidole.
Okay.
Sawa, atakuwa mpinzani wangu, mtani wangu hana lolote la kunambia.
Ukiondoa ushabiki sasa, Simba Berkane, unafikiri kwamba wewe kwa mtazamo wako namna ambavyo hizo umezifuatilia hapa, nani anaweza akaibuka na ushindi hapa?
Ndugu mtangazaji, mechi ngumu. Tena mechi ni ngumu sana hii. Kwa sababu wale Berkane nimeweza kuangalia mechi iliyopita, wana wachezaji wazuri sana ambao wana uwezo wa kuamua mechi kwa muda wote na wakati wowote.
Lakini hapa tunapigisha saa 10 hapa.
Ni kweli mechi inachezwa saa 10, saa 10 bado muda ule ule wa mechi. Yaani kwa sababu
Wamezoea baridi saa moja moja, saa 2 wale.
ni kweli ndugu mtangazaji, hatuangalii kwamba kuzoea baridi, kuzoea joto. Tunaangalia muda wa FIFA amepanga muda gani wa mechi.
Watauweza mchana? Unajua?
Wao ndo watakiwa wajipange wao sasa kwamba wanaweza uwezi. Lakini mimi naamini kwamba wataweza kwa sababu wote ni timu za Kiafrika, wachezaji wao wapo wengine wanatokea katika nchi za joto.
Ndio.
Sasa kama kuna wachezaji ambao wanatokea katika nchi za joto, basi naamini kabisa kwamba watakuja kufanya vizuri kama wanavyofanya vizuri Simba katika nchi hii. Sasa mechi itakuwa na upinzani mkubwa na itakuwa na msisimko na itakuwa na nguvu, ijapokuwa Simba kwa Mkapa ana historia nzuri kuliko klabu nyingine yoyote. Simba na
Nikushukuru sana mzee, njoo tuzungumze mzee.